Ulikuwa wapi mpaka umefikishwa mahakamani, na labda sasa hivi upo kwenye mchakato wa kurudi kwenye masomo, unatarajia nini?
Sasa nashukuru kwa swali lako zuri sana. Kwanza napenda nashukuru THRDC, mawakili wangu na Watanzania wote. Mungu awabariki sana. Sasa sijui nijibu namna gani swali lako. Kama ambavyo umeuliza ni kwamba ni mengi ambayo yametokea katika changamoto ambazo zimenikuta. Ni mengi sana. Ambao mengi nilipata nafasi ya kuelezea yote mahakamani, yote yaliyotokea. Lakini kama ni kweli kama ambavyo umeuliza kwamba tayari hukumu imeshatoka na kwa mujibu wa sheria iliyonisimamisha mimi, sheria ile student by law ilisema kwamba kama nitakutwa na kesi kama mahakama itatoa hukumu yake na kunikuta mimi nipo na hatia, sheria ile ni kwamba sitakiwi kurudi chuo, maana ningetakiwa kuwa terminated, kufukuzwa moja kwa moja. Na inasema vile vile ukikutwa hauna hatia unarudi chuo kuendelea na masomo. Kwa hiyo kwa namna hiyo ni kwamba mimi nina nafasi tena sasa hivi kurudi kuendelea ile semester ambayo nilikuwa sijaimalizia, kuendelea kuimalizia na maisha mengine yaweze kuendelea. Hilo ni jambo la msingi sana ambao nadhani taratibu zitafanyika na nitarudi kuendelea na masomo. Ndio jambo kubwa sana la msingi.
Na labda mimi niulize swali, nataka ututhibitishie, ni kweli ulitekwa kwanza, na la pili, umejifunza nini kuhusiana na tukio hilo?
Nashukuru sana kwa swali lako. Katika tukio hili mimi nimejifunza mambo mengi sana.
La kwanza, tusiende kwenye kujifunza tu, ni kweli ulitekwa?
Ni kweli tukio lilitokea. Katika tukio hili nimejifunza vitu vingi sana. Vitu vingi ambavyo nimejifunza ni kwamba nimejifunza kuwa mvumilivu katika changamoto hii. Nimejifunza kuangalia changamoto ambazo watu wanapitia. Nimejifunza kujua ni kwamba changamoto gani ambazo zinawapata watu pindi wanapokuwa katika chini ya mkono wa jeshi la polisi na pale ambapo wanakuwa na tuhuma. Nimejifunza vitu vingi sana kwa kweli.
Sawa, labda niulize swali lingine kwa watu wa THRDC. Haya nayoongea na nyinyi mnayoongea, na watekaji sio kwamba wamekufa, wapo kama mwenyewe alivyokiri. Mnamhakikishia.